Hapa kwa ajili ya kuelezea kuhusu mradi wa maji. Mradi wa maji tayari umeshafanyiwa usanifu na gharama yake itakuwa ni shilingi milioni 949,222,808. Mradi huu tayari umeingizwa kwenye bajeti, kwa hiyo hela zitakapokuwa zimepatikana, mradi huu utaanza utekelezaji wake. Mradi huu utahusu miundombinu ya maji kama matenki na ujenzi wa kilomita kama 30 ya mitaro na ufukiaji wa bomba. Nategemea kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge ataweza kuzisukuma na kuweza kupata hela hizo mapema ili mradi huo uweze kutekelezwa kwa wakati. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu tumekuwa naye bega kwa bega, ameweza kuhimiza upatikanaji wa fedha hasa katika miradi mbalimbali aliyoitaja ya maji, na hakusita unapomweleza kwamba tumepata changamoto, anaweza kuzifuatilia kwa ofisi husika, hata kwa waziri au ngazi nyingine za juu. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kwa hili, kwa sababu mradi tayari tumesha design, na ukisha design mradi na umeweka kwenye bajeti, maana yake sasa unangoja tupate fedha na utekelezaji wake uanze. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, labda niseme tu Ilkurot oye! Ore ndartik na mengarjanio mo mengarakengi yote.
Maina, nini maana ya kudesign? Unajua watu wakuja Kitu gani?
Kwenda kudesign.
Ukisema kudesign, yani ni kusanifu mradi ili upate gharama ya mradi, upate nini kinachohitajika, ni shilingi ngapi zinazohitajika.
Bado ni ngumu.
Kwa hiyo tumeshasanifu mradi, ndio maana tukapata shilingi milioni 949,222,808. Hiyo ndio gharama ya mradi, kwa maana ya kwamba ujenzi wa miundombinu yote ya maji pamoja na vilula mpaka maji kufika katika kijiji cha Ilkurot pamoja na Elkeju Lenderit. Naomba kuwasilisha.
Haya,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.